Niambie udugu.
Na hali ndugu yangu, sina hata hali. Madeni alinijia hadi nikaachika.
We Nuru wewe. Yangekuwa ya wenzio udugu wangu ninavyokujua, ungepita na tarumbeta njiani tena unapuliza kila mtu ajue fulani kaachika. Ya kwako wewe tena umeweka kwa pani kimya.
Bitausi, Bitausi. Kuna sio kila kitu vya kuongea, vingine hata usemi. Kwanza hiyo simu yenyewe nilikuwa nayo sasa. Nilinyang'anywa simu mpaka kihifadhi ya laini.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio ule wimbo kanunua simu kampa demu walivyoachana?
Kampokonya ndo alinikuta mimi. Mwanaume ile mimi namnaye alinitoa pale kidako mkingisa mchana kweupe. Toka ndani mwako, sitaki kukuona, umezoea kukopa. Nikapelekwa kwa babangu mzee Nurudini. Baba naye kufika kule, oh, sikutaki. Nikamwambia wewe usinitanie. Unitaki hivyo mimi hapa nitaenda wapi? Mimi hapa ndo kwetu. Nikamwambia wewe mzee kaa kwa kutulia. Nikakaa pale pale nyumbani. Nimekaa ndo sasa nashukuru Mungu, lakini alhamdulillah Mungu kaniona.
Pole udugu wangu.
Ishapoa. Nimekuja mwenzangu nikuulize vipi uko kwenye mambo yako yanaeleweka? Maana mwenzako nina hali mbaya, nimekaa pabaya sielewi.
Yaani Nuru, na mimi mwenyewe niko kama wewe. Nimetoa marejesho haya
Mawili.
wananitafuta kama almasi.
Yaani leo sikubali. Leo
Sasa hiyo mbona itakuwa
tunabeba tutakachokiona ili alipe hela yetu. Kinachokuwa kina thamani ndio tutakachokibeba.
yaani atajua wewe tulia.
Yaani wewe ngoja twende.
Anakuzoea sana huyo. Odi.
Karibu.
Asante.
Ujambo?
Jambo, shikamoni.
Marahaba. Mamako yupo?
Hayupo.
Yaani wewe usijue mamako kaenda wapi?
Yeye katoka zake hajaniaga.
Ina maana hajakuaga?
Ndiyo.
Yaani huyu mama sio ana shida gani? Kwenye kukopa anakopa kwa amani, lakini kwenye kulipa mpaka mahakamani.
Yaani mimi kwa staili hii nikwambie tu, siwezi kumshikia mzamana mtu yoyote. Sio huyo Bitausi wala huyo Nuru. Labda wewe mama Huruma.
Sasa hata mimi kwa eka eka hii ndo nitaweza kweli? Siwezi hata kidogo.
Yaani nakwambia hivi, mimi hata waje na machozi ya damu siwezi kumwekea mtu mzamana. Labda huyo Zuu na huyo mlokole wake. Tena sasa hivi nitakuwa kauzu kuliko hata wadagaa kauzu wenyewe. Na wewe mamako akija, tunaomba umwambie kabisa, tukirudi tena kwa mara nyingine tunachukua chochote ambacho itakuwa halali yetu. Sawa? Umwambie kabisa mama yako. Twende.
Mtoto taarifa zifike. Sawa eh?
Sawa, nitamwambia.
Ila kumbe una mbio. Ulipokimbia pale kile kiti mama, sikutegemea mpaka umeniacha nyuma. Hatari.
Haya madeni yanatufundisha wanajeshi.
Mshaanza kutoka kwa mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Kumbe hata sio kazi zetu. Wewe tuache kukopa.
Na nyie mwache kukopa.
We koma we mtoto mdogo mno. No.
Shoga yangu, mimi tena hapa sina hata maswali. Ila huyu mwanao umfunze vizuri.
We Nuru. Sasa mbona unaondoka?
Bitausi, hapa tena kuna chokoka kuzungumza. Unataka tena nikute hapa hapa? Embu niache likurumisa linikuta huko mbele ya safari kwa hili shoga yangu. Taonana.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba.
Habari ya sasa hivi shemeji?
Salama tu, mzima?
Nzuri. Afadhali tumeonana mahali hapa shemeji. Maana nimekuja nyumbani kwako mara kadhaa kumwangalia rafiki yangu Nuru. Sijamkuta. Vipi Nuru yupo?
Nuru mke wangu alitoka, alienda kuwatembelea wazazi wake, lakini amerudi juzi tu hapa. Vipi, kuna shida?
Hakuna shida shemeji yangu. Yaani kuna mzigo nilikuwa nataka nimfikishie lakini sijamkuta. Ila kama umesema amerudi sio mbaya. Ukionana naye naomba umfikishie habari zangu kwa nilikuja. Wakati mwingine nipata nafasi nitakuja.
Samahani, naomba nikuulize kitu hapo. Umesema kuna mzigo. Huo mzigo huhusiani na mambo ya mkopo?
Hapana kabisa shemeji yangu. Sio masuala ya mkopo kabisa. Ni mzigo wake tu nilikuwa nataka kumletea.
Basi sawa, ondoa shaka shemeji yangu, salamu zimefika.
Okay, sawa. Mimi ninapita zangu, kuna mahali naelekea mara moja shemeji yangu.
Okay.
Haya shemeji.
Viki mdogo wangu, ni nini unafanya? Kwanza twende tukaongee ndani.
Huku ndani shemeji yako yupo, ikiwezekana tuongee hapa hapa tuyamalize.
Juzi kati hapa ulikuja na yule mzee ukanitambulisha kuwa ni shemeji yangu, na nikakuuliza vipi kuhusu mumeo, ukasema hivi hakuna shida yoyote, amesafiri na arudi leo wala kesho. Hiki ni nini kimetokea?
Kwanza dadangu, pole kwa aliyokukuta, lakini kuhusu mume wangu, mbona mimi nishaongea naye na tumeyamaliza. Na wewe mwenyewe unajua kabisa shemeji yako waga anaga shida. Ni kweli alinikuta na ule mzee akanichukua akanirudisha nyumbani, lakini tumeongea kila kitu kimemalizika. Kwa hiyo dadangu, wala hata usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, haya mambo hayatojitokea tena.
Basi sawa, haina haja ya kuwa na wasiwasi. Na vipi kuhusu yule mzee ambaye ulinitambulisha kuwa ni shemeji yangu? Maana anajua kila kitu kinachokuhusu wewe, tena kaona kwa macho yake mawili, hajahadisiwa. Tunalifanyaje swala hilo mdogo wangu?
Na kuhusu huyo mzee wala hamna shida dadangu, yaani kiufupi tu huyo mzee mimi namuweza, nimemweka hapa na siwezi kuachana naye, mwenyewe unajua, kwa sababu yule mzee ana hela na ukiangalia huyu ni mume wangu kanioa. Kwa hiyo mimi nitajua jinsi gani nachanga karata zangu vizuri.
Sawa, utajua unachanga karata zako vizuri. Mimi nataka nione hizo karata zako unazichanga vizuri kiasi gani. Kuwa makini, hii dunia. Msalimie shemeji, mimi naenda.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI.
Shoga yangu, unaelekea wapi huko?
Yaani hapa naelekea huko mtaa wa pili. Kuna mdada nimemkopesha pesa zangu. Ananizungusha. Wiki mbili sasa hajanilipa. Yaani nimeshazunguka mpaka nimechoka.
Mimi nilikuwa nakuja kwako. Nilikuwa naleta ule mzigo unaonidai.
We tena. Hakika shetani alikuwa malaika kweli. Basi. Lakini sasa simu yako hapa sijatembea nayo. Kama nilivyokuambia nilikuwa naelekea mtaa wa pili. Kwa hiyo utakuja kuchukua nyumbani.
Kuhusu simu yangu mimi hamna shida. Nitakuja kuichukua hata kesho.
Basi
Kwa kuwa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako na nimekukuta hapa. Basi ngoja tu nirudi niendelee na safari yangu nilipokuwa naenda nyumbani.
sawa, nashukuru Bitausi. Na uendelee kuwa mwaminifu hivyo hivyo. Tutafanya biashara na tutafanikiwa. Kwa siri, umeua. Mbona kama sikuelewi ndugu yangu, vipi?
Hivi Ana, nikuulize swali.
Wewe ni kijumbe wa kuchezesha pesa zetu au ni kijumbe wa kucheza na wanaume za watu?
Mimi ni kijumbe kwa ajili ya kutunzia pesa zenu.
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Hayo masikio yako hayo kama yako makini kwenye kupokea pesa za watu, basi pia wewe makini kwenye kusikiliza maneno yangu tena ya kuingia katika akili yako. Sijui tunaelewana hapo? Iko hivi. Kama umezoea kuchukua wanaume za watu na kucheza nao kama unavyochezesha pesa zetu kwenye mchezo wako, sio wa kwangu mimi. Mimi mume wangu wa moto hashikiki wala hakamatiki, na usijaribu kumkumbatia, maana ukimkumbatia atakuunguza.
Mimi sijai kutoka na bwana wako, na kama kuna mtu kakwambia kakudanganya ndugu yangu.
Nimedanganywa? Yaani mimi Nuru, mtoto wa mzee Nurudini, wewe ulisikia wapi au uliona wapi kwamba mimi nadanganywa? Eh? Sasa ngoja nikwambie, ushahidi ninao. Nataka kuniletea habari zako hapa, ngoja nikuonyeshe. Mbwa mkubwa wewe. Haya. Na huyu nani? Huyu nani nakuuliza?
Mimi ndio, lakini hiyo siku mimi nilikuwa namuuliza tu bwana wako kukuhusu wewe, nikuletea pesa zako, sasa nikaenda kutafuta sikupati, nimekuja nyumbani kwako mara tatu sikukuti.
Ulikuja nyumbani kwangu kuja kuniulizia, halafu mkazungumza vitu vingine, eti kuniletea pesa zangu. Vitu gani ambavyo ulikuwa unazungumza na mume wangu mpaka umpige picha pamoja?
Mimi sijui alopiga picha nani. Si umenielewa? Lakini mimi nilimkuta bwana wako, nilimuuliza kuhusu habari zako za pesa. Sikuwa na mada nyingine.
Wewe, Ana. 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 Hao hao ambao umezoea kuruka nao ndio uendelee kuruka nao kamba, sio wa kwangu mimi. Kazi yako ni kuchezesha mchezo tu, lakini sio kucheza na mume wangu mimi. Shanga pesa zako vizuri, mbwa mkubwa wewe.
Oh, TAFURANI mama tena
Kweli watu hawana jambo dogo. Hadi picha nishapigwa. Kweli mume wa mtu sumu. Hii ndio TAFURANI.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI.
Jax, mimi nikuache sawa? Nadhani tutawasiliana baadaye.
Mbona mapema hivyo? Yaani ghafla tu nataka kuondoka, wakati huo kuna mambo mengi ambayo nahitaji kuzungumza na wewe.
Oh, nadhani hata mimi nataka kuondoka. Mimi mwenyewe sitaki kuondoka. Nataka tukae leo, kesho, kesho kutwa, tukae tu. Lakini ukiona hivyo, basi ujue nina sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo itanilazimu tu niondoke. Sawa baba?
Nancy, unafahamu ya kuwa saizi ndo nimepata utulivu wa akili kwa sababu nimepata chakula cha akili. Sasa ulipaswa kunisikiliza ni kitu gani ambacho nahitaji kukuambia kabla ya kuondoka. Na ili nikuambie hiki kitu natakiwa utulize akili yako, yaani uwepo hapa ili uweze kunisikiliza na kunielewa. Sasa kama nitakuwa naongea kwa haraka haraka kwa sababu unahitaji kuondoka, sidhani kama unaweza kunielewa maana halisi ya kitu ambacho nataka kuongea. Hebu naomba unipe muda tafadhali.
Jax, mchumba wangu, nisikilize. Nimekwambia mimi mwenyewe natamani kuendelea kuwa hapa, lakini kama nikiendelea kubaki hapa, basi najua nitamdisappoint mama. Unajua nyumbani mama alipotoka tu ilinibidi na mimi nitoke. Kwa hiyo akirudi kabla mimi sijarudi, akiniuliza nitamjibu nini? Sintokuwa na jibu. Itoshe tu kuwa hivyo. Lakini mama aliniambia na mazungumzo na mimi. Kwa hiyo kama akirudi akakuta sipo, moja kwa moja ataona na mdharau. Haya, niambie babangu, nitapata siku nyingine nafasi ya kutoka?
Kama ni hivyo ni sawa, lakini kumbuka bado nakuhitaji sana. Alafu hiki kitu ambacho nahitaji kukuambia ni cha muhimu kuliko vile ambavyo unafikiria wewe, na sidhani kama ninaweza nikayakumbuka haya maneno kwa siku nyingine, ila jitahidi tu pindi utapoenda, ukimalizana na mama basi urudi kwa haraka, huenda naweza nikakumbuka.
Jax bana, uachaje kukumbuka wakati kitu umeshasema ni cha muhimu? Basi ujue sio cha muhimu mpaka hapo.
Unajua kuna vitu ambavyo wewe huvifahamu. Unajua nasi wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo kutokana na uzuri wako, kuna wakati mwingine nikikutazama nakosa confidence hata ya kukutazama. Hivyo ndo jinsi ilivyo, hata maneno kuna muda huwa yananitoka. Kwa hiyo huenda leo kutokana na furaha nilionayo ningeweza kuzungumza kwa umakini sana ili uweze kunielewa, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, basi mimi nakuruhusu, japokuwa sijapenda.
Usijali mpenzi wangu, nitakwenda kufanya kitakachonipeleka kwa wakati huu. Nikimaliza nitarudi kwa wakati pia. Sawa? Hapo sasa ndo ufanyage uoe, ili ukiwa unaenda nje unarudi unanikuta ndani. Ukifanya hivi ukitaka unanikuta ndani.
Unafikia mimi sipendi au mimi sitamani kukuoa? Natamani sana, lakini nasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga.
Baby, tuondoke bwana, unajua mimi nachelewa nyumbani.
Sawa, sana kusindikiza.
Ah, oh, ah,
Pipi pishapo. Na kina mimi nataka nini? Nataka nini? Nataka nini? We!
Eka eka kama hizi uziwezi vipi? Utaziweza? Si unataka hela?
Yaani sijiwezi kabisa.
Twendeni serikali za mitaa tukajaze zile fomu.
Huyo anakuja, tunakuja kama zombie. Ukisogea na kupiga mbaba konzi, oyako uje. Mtoto wangu, we! Tulia. Simama, kuna kuondoka. Usisogee.
Hii maskini huruma.
Hivi kwa hali kama hii tunaweza kwenda serikali za mitaa kweli?
We, tunaenda serikali za mitaa. Kwani tusiende? Kajitakia mwenye ya madeni, kalogwa huyu. Yaani aliyefanyia hivi ningemuona hata soda ningempa. Kanifurahisha. Katusumbua sana huyu dada. Anajitia na mdomo sana. Bora hata wangeupindisha na mdomo wenyewe.
Wa! Pishapo yo, oneni. Wa, mwenzangu naogelea mko vipi naogelea. Wamejipodoa, njoni na podoa. Njoni. Ah, kwendeni huko.
ah, oh.
Nimewakomesha. Walizota nikamati. Mimi wanikamati. Mimi ndio Nuru mtoto mzee Nurudini. Hapa pesa ilipi mpaka kueleweke. Nyo.
Najua ni mapito ninayopitia hapa duniani. Mama yangu nura macho imepotea.
Mama Tunu, Tunu alikuja nyumbani kanipa taarifa kuwa umemfukuza Chioma. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Chioma ni mjamzito, kwa sababu hataki kusema nani aliyempa ujauzito. Kwa hiyo kwa hasira nimempiga sana na kumfukuza.
Hivi wewe mama unajielewa kweli wewe? Eh?
Sasa kama kapata mimba yuko hapa na uko hapa hapa. Ndio maana nilitaka watoto wangu niondoke nao mimi nikakaa nao nyumbani kwangu. Sasa ona kilichotokea sasa. Haya, umemfukuza ameenda wapi? Na unamfukuzaje wakati hapa ndio kwao? Kaenda wapi mtoto sasa? Eh? Mama Turu, umetaka kunizoea vibaya sasa. Umemloga Ishi kusifikia mimi sijui. Sasa huyu ambaye akapata mimba akiwa mikononi mwako, alafu umemfukuza hujui yuko wapi. Sasa sikiliza, nataka Chioma hapa nyumbani. Sitaki masiara kutoka kwa watoto wangu. Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Nikirudi hapa nataka nimkute Chioma yuko hapa nyumbani. Na hata kabla sijarudi nipate taarifa Chioma yuko hapa nyumbani. Nimemaliza.
Batuli.